Zaliwa Afrika, East Africa, Tanzania, asili sijuti kuzaliwa Sidoni daraja mbili, yote mapenzi ya Maulana ndani ya duara hili.
Baada ya kuwa na ubishi wa muda mrefu kati ya marapa wawili ambao ni ndugu Joh Makini pamoja na Nikki wa Pili juu ya nani ni mkali zaidi ya kati yao, wakali hawa sasa wameamua kumaliza ubishi kwa kutengeneza kazi ya pamoja ambayo mwisho wa siku utaleta majibu kuwa ni nani anaweza zaidi.
Elimu ya mtaani pale imenijenga kiakili, maisha magumu ya street yamenifanya niwe jasiri. Nimeyaona mengi mabaya, mengi mazuri, ingawa natoka senta ya mwanga na makatili.
Hii itakuwa ni kupitia albamu ya pamoja ambayo itatoka hivi karibuni, ambayo Nikki na Joe watakuwa wakijipimia uwezo wao ndani yake na kuwapatia mashabiki nafasi ya kuamua mshindi wenyewe, ambapo hivi sasa tayari wametanguliza zawadi ya ngoma mpya pamoja inayokwenda kwa jina Bei ya Mkaa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu bado mimi ni mtoto mzuri, ukombozi ulionipa ni uandishi wa mistari plus vocal na stari zinifanyazo mimi mkali, nakaza mwendo vita mbele, maisha safari, hekima ulizonipa zinatumika kukwepa shari, sijuti maisha ya kwetu ingawa sio matajiri, sio mjinga anayeponda maskani eti kisa maskini.
Albamu hii ambayo tayari imekwishaanza kushughulikiwa ni moja ya kazi ambayo mashabiki wa wasanii hawa kwa sasa watakuwa katika hamu kubwa kutaka kuisikia na inatarajia kuweka historia mpya katika game ya burudani.
Nashukuru Mungu mimi ni makini, nimezaliwa mtoto wa kwanza wa kiume, naamini haya yote makusudi ya Manani.
Huyu hapa rapper Nikki wa Pili akituhabarisha zaidi kuhusu mchongo huu.
Yes, siujutia hata uongozi ulioko madarakani, wanachofanya sasa nishahisi mwanzoni, tofauti ya awamu zilizopita na sasa inishangazi, sababu naelewa hii ni siasa sana, kutongoza demu kumpata kisha kumtosa, cha msingi jirekebishe, usijutie makosa.
Idea ya kufanya hii album ni kwamba Weusi kila mwaka huwa tunatafuta kitu ambacho kitatusababisha sisi tuongeze ubora wa kazi yetu. Kama ukiangalia mwaka jana tulifanya album ya pamoja Weusi. Kwa hiyo mwaka huu tumeamua tuje na hii project ya Joh Makini versus Nikki wa Pili. Tunataka tujipe mzigo, tunataka tutafute kitu ambacho kitafanya tufikirie zaidi, tuwe wabunifu zaidi. Kwa hiyo ukiangalia hii project ni ya kipekee, Joh Makini versus Nikki wa Pili ni ya kiushindani. Kwa hiyo idea ni kwamba tulikuwa tunatafuta always, kila mwaka tunatafuta kitu cha namna ya kuboresha kazi yetu. Kwa hiyo hii album ni album ya kutupa sisi fursa ya kuboresha kazi yetu. Kwa hiyo album itazinduliwa na itauzwa katika njia ya tour, itakuwa ni kwenye tour. Kwa hiyo tunategemea baada ya kama miezi 2 tutakuwa tumeshamaliza kuirekodi hii album.
Inabidi waka onge promo na kaligi haka sindo somo, wana wivu mpaka umevuka ukomo, wamezidi wana chonga domo.
Msanii Bobi Wine ambaye kwa sasa yupo huko nchini Jamaica kwa ajili ya kuongeza wigo zaidi wa muziki wake na hususan kupiga picha za video ya Clean and Out, ameonekana kuitumia vizuri ziara yake hiyo, hasa baada ya kukutana na mastaa mbalimbali wa muziki wa nchi hiyo na kuweka mipango kadhaa kikazi. Kati ya wakali ambao Bobi Wine tayari ameshakutana nao yupo Stampede pamoja na msanii Bounty Killer ambao wana majina na heshima ya kutosha katika muziki wa dancehall kimataifa. Kwa sasa mashabiki wa msanii huyu hususan kutoka hapa Afrika Mashariki wanasubiria kwa hamu sana kuanza kusikiliza na kutazama matunda za msanii huyu hususan kutoka katika video ya Clean and Out ambayo anafanya sasa na msanii wa nchi hiyo Mr. G. Bobi Wine, peperusha bendera ya Uganda.
Yo, Cece, let me show you how to do a singing greasy. You was by Lennox, you're the one on Peachtree.
Hatimaye Nicki Minaj ameamua kutoa tamko lake lilokuwa likisubiriwa kwa hamu kubwa na watu baada ya hatua ya DJ Khaled kumwomba kumuoa kupitia njia ya televisheni wiki iliyopita. Nicki Minaj ameweka wazi kuwa alishtushwa sana na pia alichekeshwa sana na kitendo ambacho DJ Khaled amekifanya na kuweka wazi kuwa hiyo ilikuwa ni moja ya mkakati wake wa kutangaza ngoma yake mpya iitwayo I Wanna Be With You pamoja na albamu ya Suffering From Success. Wakati huo huo, itakumbuka kuwa DJ Khaled katika mahojiano aliyofanya baada ya kitendo chake cha kutangaza nia kwa Nicki amesema kuwa yeye yupo serious na hatani kabisa juu ya hisia zake na mpango wa kutaka kumuoa rapa huyu mkali wa kike. Mta GJJ sasa shughuli hiyo. Figa namba 8, chezea Nicki Minaj.
No, I was shocked just like the rest of the world, and I was cracking up laughing with the rest of the world because Khaled is like, a master at what he does. And he's a DJ, hype man, entrepreneur, all of those wrapped in one. Khaled is my brother.
Okay.
Okay, and Khaled was not serious with that damn proposal, y'all. Please let it go. He was kidding.
'Cause you're my boo, ooh, wangu to you. You're watching EastAfricaTV, E-Newz, keep it 5. It's your girl, Angie Angelicious.
Unaangalia EastAfricaTV, it's me Dominic Nyalifa katika Hala 5 chezea. Kuna brother anasema EastAfricaTV kutoka Green City Mbeya Tanzania. Ni mimi Abraham ABNM, hala kwa Beauty Daniel na Mariam Bosco, Beauty za home hala. Thank you. Kuna brother mwingine anasema Hala 5 is your boy Emma Monge K Babi na hapa hai wana wote wana watch news akiwemo Ebenezer Venance pamoja na Eddie Blee from Ilala Secondary School, bila kumsahau mama yangu. E-Newz ndio habari chezea Nyalifa yote mezwa kama anaconda. Jide au sio? Kuna brother mwingine anasema heshima yako kaka Nyalifa tokea Uadilifu Team, vyombo vituka Ilumo ni Mabala Nyembo na hapa Gola, washikaji zangu wote wakiwemo Wilson Chigolo, Omikiz, First Lady wa Uadilifu Team, Hadija Saidi. E-Newz ni balaa Ya kuotea mbali. Yeah, once again, man, keep on sending your lovely pictures, and our email is enews@eatv.tv. Video ala 58 for today. Chezea.
Msumali wa kichwa mwili unangoja kabuli, dunia tambala bovu, nalidekia kwa shida, najitahidi kusolve bila kutumia kofiga, natamani nisimame ili nione magharibi. Yes, kama kawaida, jogoo wa mjini. Hi to my friends Robbie One, Michael John, William Thomas, usicheze na Nyalifa, moto kote mbali.